Wakafika Efeso.
Kwa mara ya kwanza neno Efeso linatajwa, linaanzia hapa.
The first time
Nataka nikuonyeshe Efeso, maana kanisa la Efeso ndio kanisa linalotuonyesha mfano wa kumaster ulimwengu wa roho baada ya kuokoka.
I want to show you Ephesus because the church, the place of Ephesus is the one that shows how to navigate in the spiritual realm after you're being saved.
Hebu endelea.
Continue.
Wakafika Efeso, akawaacha huko.
Wakafika Efeso, akawaacha huko.
Yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi, akahojiana na Wayahudi.
Aha. Sawa.
Walipomtaka akae wakati mwingi zaidi, hakukubali, bali aliagana nao akisema, nitarejea kwenu tena, Mungu akinijalia.
Aha.
Akatweka akatoka Efeso.
For the first time Paul go to this place.
Kwa mara ya kwanza Paul alienda kwenye eneo hili.
Safari yake ilikuwa inaanzia Korinto mpaka Efeso.
His journey started from Corinth to Ephesus.
Na utagundua hapa ndipo ambapo alienda kukutana na kina Priscilla na Akila,
And this is where you'll find out that's where he met Priscilla and Aquila.
Wayahudi ambao walikuwa maeneo ya Efeso,
The Jews, they're the ones that were at around Ephesus,
ambao walikuwa na ujuzi sawa na yeye.
that they had knowledge or understanding similar to him.
Unajua, umewahi kusikia kwamba Paulo alikuwa mshona nini? Mahema, si ndio?
Have you ever heard that he used to sew the...
Unafikiri kwa nini Paulo alikuwa mshona mahema?
Do you know why he used to do that?
Watu wanafikiri ni kwa sababu ili asiegemee tu huduma. Lazima tujue alianza kujifunza mahema lini.
We need to know when he started to learn that.
Listen.
Sikiliza.
Kwa tamaduni za Kiebrania,
In the traditions of the Hebrews, a child,
mtoto lazima akiwa anakuwa awe na ujuzi.
when he is growing up, he must have a knowledge.
Kwa sababu marabi wao wanawafundisha ya kwamba kama hutampa mtoto ujuzi wowote unamwandaa mwizi wa kesho.
Because their rabbis used to teach them, if you don't give someone a knowledge.
So Paulo anakutana na Priscilla na Akila,
So Paul meets Priscilla and Aquila,
watu wenye ujuzi sawa na yeye wa ushonaji wa mahema katika mji wa Efeso.
people with the same understanding with him.
Na utagundua namna ambavyo watu walimfaa Paulo katika safari ya imani.
And you'll find out how these people were good to Paul in his journey of faith.
So kanisa linaanza Efeso, huduma ya Paulo inaingia Efeso, na anakutana na hao watu ambao wana ujuzi sawa. Na huu ujuzi ni kutokana nini? Ni kutokana na it was a Jewish tradition.
And this knowledge was because it was ni elimu ya Kiyahudi.
Utamaduni wa Kiyahudi, mtoto anapozaliwa akafikisha umri fulani lazima awe na ujuzi fulani. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe ili lazima afundishwe useremala.
And that's why even Jesus was taught to become a carpenter.
Wale watu hawajadharau tu wakasema wewe umeshazaliwa. Lazima mtoto awe na aina fulani ya ujuzi.
They did not ignore it. They made sure that a child must have a certain type of knowledge.
Sasa huko sio somo letu. Nilikuwa nakuonyesha mara ya kwanza Paulo kuingia Efeso.
That's not my teaching. I was just showing you the first time.
Mara ya pili Paulo kuingia Efeso ni kwenye kile kitabu cha, kumbuka amewaahidi, anasema naenda lakini nitarudi.
The second time Paul entered Ephesus, he told them that I am going, but I will return.
Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso.
Sawa? Aha. Akarudi mara ya pili anaingia Efeso. Sasa angalia matendo ya Efeso.
Now see the Acts of Ephesians.
Kuanzia hapa naomba nikukwambia kwamba ndio tunaanza shule ya ulimwengu wa roho.
From here, I want you to know that we start the school of the spiritual realm.
Sasa sikiliza safari ya mara ya pili ya Paulo Efeso na encounter anayokutana nayo Efeso.
Now listen. The second journey of Paul
Endelea.
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
in Ephesus.
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je,
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
mwambie jirani yako hiyo ndio Efeso.
He says, tell your neighbor that is Ephesus.
Endelea.
Continue.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Sasa ninyi mlibatizwa na nani?
Who baptized you?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Sawa.
Na jumla yao walipata wanaume 12.
The same Number as apostles.
Watu wale wale kama ambavyo walikuwa mitume wa Yesu.
Sasa hatuanzi kuangalia maandiko kwa akili za kibinadamu. With carnal mind we are starting now to look scriptures spiritually.
Tunaanza kuangalia maandiko kiroho.
Mara ya pili Paulo anaingia Efeso.
The second time Paul entered Ephesus,
Akalikuta kanisa ambalo is a paralyzed church.
he found a church ambayo imeparalyze.
Kanisa ambalo halijui, kama alimjui Roho Mtakatifu maana yake alijui ulimwengu wa roho.
The church that is, if they don't know the Holy Spirit, that means they don't know the spiritual realm.
Sasa ngoja nikupe siri ya hao watu.
Now let me give you a secret about these people.
Hao watu wamekaa kwenye wokovu miaka 26.
These people stayed in their salvation for 26 years, but they don't know about Holy Spirit.
Lakini hawajui habari ya Roho Mtakatifu. 26 years.
Miaka 26.
Kwa sababu hawa watu ni wanafunzi wa kiroho wa Yohana.
Because these people, they were disciples, spiritual disciples of John.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other meaning, what is means?
Hata hawakumuelewa Yohana mwenyewe.
They did not even understand John himself.
Kwa sababu mnajua kabisa Yohana alitangaza akasema, yuaja ndani ya mtu anayekuja mbele yangu ambaye sistahili hata kufungua vigidamu za miguu yake. Na anatangaza anasema ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
He says the person,
Lakini hao watu wamekaa miaka 26
but these people stayed 26 years.
hawajasikia habari za Roho Mtakatifu.
They've never heard about Holy Ghost news.
Wamesikia habari pekee ya ubatizo wa Yohana.
They only heard the news about John's baptism.
Apolo naye akiwa ni mmoja kati ya wafuasi wa Injili ya Yohana.
And one of those people is Apollo.
Na Apolo ndio mhubiri wa Efeso.
And he is the preacher of Ephesus.
So wako miaka yote hapo na hawajawahi kusababisha madhara yoyote.
Now they stayed there for 26 years, but they did not cause any effect.
Miaka 26 wako Efeso.
26 years there in Ephesus.
Lakini Efeso ina miungu ya Artemi.
But Ephesus had gods of alchemy.
Na hakuna vita inayowainukia. Kwa sababu gani? Ni kanisa lakini halijui ulimwengu wa roho.
They did not have any battles because it's a church but does not understand the spiritual realm.
Ni watu wa kiroho wanajua ubatizo wa Yohana lakini hawajafikishwa kwenye namna ya kuendea ulimwengu wa roho.
There are people that were baptized with John's baptism
For 26 years old, 26 years, they have never heard about the Holy Spirit.
kwa miaka 26. Miaka 26. Hawajawahi kusikia kuhusu Roho Mtakatifu.
Even be filled with the Holy Spirit.
Hata kujazwa na Roho Mtakatifu.
Napenda maswali ya Paulo.
I like questions of Paul.
Na haya maswali ya Paulo niliyasummarize hapa.
In these questions of Paul, I summarized them.
Swali la kwanza, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Have you received the Holy Ghost since you believed?
Hili ni swali la kwanza kwa kila mmoja wetu leo hapa.
This is the first question among us here.
Because the journey to the realm of the Spirit is the day you have received Holy Ghost.
Safari ya kuuendea ulimwengu wa roho ni siku ambayo umepokea Roho Mtakatifu.
So Paulo alipowasoma watu wa Efeso akasema, mbona hili kanisa kama limepwaya?
So when Paul saw that church, he saw this church is lame.
Na majamaa wako 12 ndo wanafunzi kadha wa kadha waliokusanyiwa.
And there were 12 disciples. They are the ones that came to him.
Si Biblia inasema akutana na wanafunzi kadha wa kadha. Kwa hiyo hao ndo akaletewa, wako 12.
He said he met those who.
Wanasema sisi ndo wenyeji wa mji. Kanisa letu liko hapa, tunamshukuru Mungu, tunampenda Bwana, tunamwabudu Mungu siku na mchana. Paulo akasema lakini naona mmepoa, mlipokea Roho Mtakatifu mlivyoamini?
Now Paul told them, did you receive the Holy Spirit when you believed?
Wakamwambia Roho Mtakatifu ndo nini hicho?
Who is Holy Spirit?
Yesu ameshakuja, Pentekoste imeshafanyika, kila mtu anena kwa lugha kila mahali, lakini wao miaka 26 they have never received Holy Ghost.
Jesus has come. Pentecost happened. Everyone is speaking in tongues. But for 26 years, hawajawahi kumpokea Roho Mtakatifu.
Hawajaingia kwenye ulimwengu wa roho, wauelewe ulimwengu wa roho ni nini.
They never entered the spiritual realm to understand what is the spiritual realm.
Okay, ni Wakristo wangapi miaka 26, 30 hawana Roho Mtakatifu? Usiwashangae hawa.
How many Christians for 26 years has your father been filled with the Holy Spirit?
Baba yako amejazwa, mama yako amejazwa, wale wazee wa dini yako wanamjua Roho Mtakatifu.
Has your mother been filled with the Holy Spirit? Those elders in your religion, because you may be surprised about them.
Kwa sababu unaweza ukawa unawashangaa hawa, lakini rudi kwenu tu angalia. Kwa sababu safari ya ulimwengu wa roho, Paulo anagundua ili anga la Efeso linahitaji watu wa rohoni, na nawaangalia ili kanisa ni watu wa Yohana peke yake, hawana ufunuo juu ya Roho Mtakatifu. Mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Did you receive the Holy Spirit when you baptized?
Mlipoamini?
When you believed?
Wakasema hata kusikia habari za Roho Mtakatifu hatujawahi kumsikia.
And they say, no. We've never heard about Holy Spirit. We've never heard them.
Swali la pili, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
The second question, were you baptized? With which baptism?
Mlibatizwa kwa ubatizo gani?
How were you baptized?
Unajua namtafakari Yohana anashangaa sana.
I meditate about John.
Yohana alimjua Yesu tangu akiwa tumboni.
John knew Jesus since he was in his mother's womb.
Kwa sababu huduma ya Yohana inaanzia tumboni. Siku Mariamu anamfuata Elizabeth, si ndio?
The day Miriam found Elizabeth,
Biblia inasema Elizabeth akanena kwa lugha akasema, ulipotokea tu katoto kangu kakafanyaje? Kakacheza. That means it's a spiritual recognition
hii kitu ni kutambulika kiroho.
kwamba what you carry is Christ.
That what you carry ni Yesu Kristo.
Then tunamuona Yohana siku ya ubatizo wa Yesu anashuhudia kabisa.
Alafu we see John. The day of Jesus' baptism, he testified.
Anawaambia, mimi sitaki, mimi nastahili nije nibatizwe na wewe. Wewe.
He said, I am the one that's supposed to be baptized by you.
Lakini tunamuona Yohana huyo huyo anashuhudia, anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
But we see the same John.
Then later tunamuona Yohana huyo huyo anasema ni wewe au tusubirie mwingine.
Now John is also asking, is it you or should we wait for another one?
The same John said, go and ask him, is he the one?
Nenda kamuulize, ni yeye
Au tusubirie mwingine?
or should wait for another one?
Kama baba yao alikuwa hivyo,
If their father was like that, how are the children?
watoto wangekuwa. I'm here to challenge you, a religious people,
Niko hapa kuwaambia watu wa dini,
where you can be in your religion for 30 years
unaweza kukaa kwenye dini yako kwa miaka 30 lakini huna Roho Mtakatifu.
and you don't have Holy Ghost. So you have not yet started the journey of spirituality.
Kwa hiyo bado hujaanza maisha yako ya kiroho.
Wewe ni kafara inayotembea.
You are a walking sacrifice.
Hatukatai ndio dini ya bibi yako.
We don't disagree that it's your grandmother's religion.
Lakini mlimpokea Roho Mtakatifu
But did you receive the Holy Spirit when you believed?
mlipoamini? Wala hatujawahi kusikia.
No. We've never heard it.
Mlibatizwa
Were you baptized by John's baptism?
kwa ubatizo wa Yohana? Yohana aliwabatiza kwa toba.
John baptized you through repentance, but Christ is more than that.
Lakini Kristo ni zaidi ya hiyo. Napenda sana kinachoendelea. Na hapa nataka ni summarize.
I like what continues.
Wakamwambia sasa hamna shida, maadamu umekuja tupe fundisho.
They say, no problem.
Wakala fundisho la Roho Mtakatifu, wakala fundisho la ubatizo, na wako 12, namba ya kitume.
The apostles' number.
12 is an apostolic number.
Namba 12 ni namba ya kitume.
That means all these 12 people, they were holding a revival of the city.
Watu wote hawa 12 walikuwa wameshikilia uamsho wa mji.
And because of their ignorance, they have never encountered that revival.
Na kwa sababu ya ujinga wao hawajai kukutana na huo uamsho.
So Paul come to Ephesus to raise the understanding.
Kwa hiyo Paulo alikuja Efeso kuweza kuwapa maarifa.
Walipomwelewa Paulo, wakasema ubatizo wa Yohana nini?
When they understood Paul,
Tubatize hata mara 10. Wakaingia tena wakabatizwa ya kwanza.
they told him, just baptize us again, and they were baptized.
Alafu walipotoka, Paulo akasema hatujamaliza.
Then, when they came out, Paul said, we haven't finished.
Nimeambiwa nikiwawekea mikono mtajazwa Roho Mtakatifu.
If I put my hands upon, you'll be filled with the Holy Spirit.
Naomba unisikilize. Paulo akaweka mikono juu yao.
Paul kept a hand upon them.
Maandiko yanasema saa ile ile mambo mawili makuu yakatokea.
The scripture says at the same time, two things happened.
Ay. Wakaanza kunena kwa lugha.
They started to speak in tongues.
That's experience is a sign you have started a journey
Hiyo ni ni alama umeanza maisha
to the spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna saa unakuta unadaiwa kunena kwa lugha masaa mawili, nusu saa.
There's a time that you are demanded to speak 2 hours.
As far as you find yourself in the experience in speaking in tongues, you have started a journey to the realm of the spirit.
Ukianza kuona unaanza kunena kwa lugha, jua kwamba umeanza maisha kwenye ulimwengu wa roho.
Haya, Wakristo wangapi wananena?
How many Christians are speaking in tongues?
Na wengine wanasema hicho kitu jamani, hicho kitu.
And others are saying that thing, that thing.
Hicho kitu, hicho kitu. Sikiliza.
Listen, if you want it, it becomes your start.
Ukikitaka, kinakuwa ndo mwanzo. Okay. Unafahamu matatizo ambayo mabubu wanapata huku duniani?
Do you know the problems that
Mabubu, unafahamu mabubu?
Oh, the people that don't speak, dumb people.
Dumb people. Huh? Hawawezi kujieleza. That's how you can never communicate in the realm of the spirit if you cannot speak.
Hawawezi kuongea kwenye ulimwengu wa roho kama huwezi kuongea.
Cha kwanza, walibatizwa.
The first thing, they were baptized.
Matokeo ya kwanza, speaking in tongues.
The result, the first result, kunena kwa lugha.
Lekosika yanta tayaka riaba bosi kayanta raka. Ghafla so wanajinenesha is come originated from the Holy Spirit. Holy Spirit himself.
Ilikuja kutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe.
The moment you speak in tongues you feel in joy. Niliwahi kuwafundisha namna ya kunena kwa lugha. There are school there.
There are times we speak in tongues as a way to glorify God.
Kuna shule hapo. Kuna saa tunaonena kwa lugha kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
There are times we speak in tongues as a capital letter warfare.
Kuna saa tunaonena kwa lugha kwa ajili ya kushindana kwenye vita.
Yaani kuna mahali maombi ambayo ungeyatumia maneno ya kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio hiyo ngome ianguke. Someone can speak in tongues in 1 minute and
There are times that you can pray the entire day to put down the stronghold
that horde can come back. Pa!
just for 1 minute.
There are times we speak in tongues because we want to hide even our prayer to you.
Kuna saa tunanena kwa lugha ili tufiche maombi yetu kwenu.
Wewe uko hapo unataka unisikie nachoomba nini?
You are here.
I can pray my things with my God. You don't know yet.
Naweza kunena mwenyewe na Mungu wangu.
I understand myself and my God.
Najielewa mimi na Mungu wangu.
Simple.
Rahisi sana.
I explain myself to my God.
Najieleza mwenyewe kwa Mungu wangu.
Ukijua habari ya kunena kwa lugha utataka sana, maana hivi vitu haviji kwa sababu tu Mungu anakupa kwa sababu una ndevu. Hivi vitu Mungu these things Mungu anakupa kwa kadri ya tamaa ulionayo ndani ya moyo.
Hivi vitu
Sasa wengine wamejaribu jaribu wakaona mbona haiji, wakasema hayo ni akina evangelist na kia nani, sio level yangu mimi.
God gives you these things because of the desire.
Taka sana, need it, need it, need it.
Desire, desire, desire.
Kuna experience unaweza kuipata. Yaani moja ya alama ya kwamba the journey to the spiritual realm is now like accurate journey.
Kuna aina ya kitu unaweza
It's when now the moment your tongues have been arrested to speak in another language.
kutembea kwa roho imeanza. Ni mahali ambapo ulimi wako umekamatwa kuongea lugha nyingine.
Na kuna raha huwa inakuja.
And there's a joy that always comes.
Kama ni kunena kwa lugha kama vita, unaona kuna hasira inakuja na matamko yanatoka yenye nguvu ambayo unayasikia ni kama yanaenda kung'oa mierezi, inang'oa miamba.
If you're speaking in tongues and it's a warfare,
Lakini kama ni kwa habari ya kumtukuza Mungu, ni kama moyo ulioelea juu ya bahari.
if it's about praising God, it's like your heart is over the ocean.
Oh. Hayo maombi huwa sio magumu.
There's always, those prayers are not hard.
Hayo maombi huwa hayaombwagi huku saa inaangaliwa.
You don't pray while watching your hour.
It's enjoyable prayer.
Ni maombi yenye raha.
You can pray 12 hours non-stop.
Na unaweza kuomba masaa 12 bila kuacha. Hata ni kupokea karama ya Roho Mtakatifu.
If you are here and you have already started to practice, you are living a life of spiritual tongues. You have tried what we call the spiritual realm.
Kama upo hapa, umeanza kujaribu kitu ambacho kinaitwa kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
Number 2, maandiko yanasema wakaanza kutabiri.
Jambo la pili, the word says they started to prophesy.
So prophetic is an evidence
Kwa hiyo unabii ni udhihirisho,
of the spiritual realm.
ni maisha ya kiroho.
Kwa sababu unabii sio kukaa na kupanga sawa sawa na vinavyoenda. No, unabii ni kuangalia vilivyo rohoni alafu vilete hadharani.
Prophetic is to look at the things of the spirit and bring them to the physical.
Okay. Usiutake unabii kimataifa, si una maisha yako na yenyewe ni ya kimataifa hapo ulipo.
Do not want our international prophetic.
Unataka uote ndoto za nchi wakati hujaanza za maisha yako.
You want to dream about the country dreams while you haven't started dreaming about yourself.
Start to be prophetic to your life.
Start, uanze kuwa nabii kwenye maisha yako.
Prophetic to your husband.
Maisha yako, unabii kwa watoto wako.
Prophetic to your children. Unamwangalia mtoto namna hii, roho anasema na wewe, bandika mkono, kuna kitu unatamka, alafu unaomba, alafu mtoto anakuambia mama, sijategemea, nilikuwa nasikia hivyo. Unasema ya, imepita, imepita, imepita.
You look at your child and you pray for them and she testifies.
Kwa kadri unavyoendelea, that's how God develop your prophetic movement.
The more that you proceed, that's how God continues in your prophetic movement.
So prophetic is an evidence
Kwa hiyo unabii ni udhihirisho
of the spiritual realm navigation.
ya kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
Unasikia tu ndani yako ya kwamba mwaka huu hautapita kawaida. Alafu unajiambia, umesikia Daniel, mwaka huu kwako haupiti kawaida. Nasikia kabisa kuna kitu kwako Daniel, mwaka huu haupiti kawaida. Then you see something happen, you say, wow, this is what I was experiencing.
Sasa hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakiona.
You hear a voice for your life and your future.
Unasikia sauti kwa ajili ya maisha yako na mbeleni,
And you don't take it as usual.
na uichukulii kawaida.
You believe because you are a prophet of your own life.
Unaamini kwa sababu wewe ni nabii wa maisha yako.
Hao majamaa miaka 26,
These people for 26 years walikuwa hawajui ulimwengu wa roho.
they don't know the spiritual realm.
Experience ya kwanza na maroho ya Artemi ya karest.
That is their first experience.
Ndio maana kwenye dini huko hamna vita za kiroho.
In those religions, there is no spiritual battles.
Labda watu watakimbiliana mali, majengo.
Maybe people just fight about buildings.
Hapa kanisani, haya makanisa ambayo ni makanisa ya kiuamsho yanayomtafuta Mungu katika roho na kweli, shetani anafanya vita nayo kupita kawaida.
These revival churches, Satan is fighting them.
Mara amempa huyu moyo wa kuacha imani ghafla, yani from nowhere mtu anasema si tena kwenye hilo kanisa. Anaenda wapi? Anaamua akakae nyumbani, kashashambuliwa.
From nowhere, someone says, I'm not going to that church again, I'll just stay at home. They're already attacked.
Mara sielewi elewi, naona sasa hivi sielewi elewi, kashapigwa.
Suddenly, they don't understand. They're already attacked.
Je, mlibatizwa?
Were you baptized?
Nasema kwa Yohana, sisi ni wafuasi wa Yohana, huwa tunaenda na wingu la Yohana. Yohana akapita, lakini si tuko pale pale Yohana alipotuacha.
The John's baptism, he passed, but we are still there where he left us.
Hawajanisikia nilichosema?
They haven't heard me.
Hivi unajua kuna watu ambao hao wakuu wa dini yenu wakiamka sasa hivi watawashangaa.
Those leaders,
Maana wao wataamka wamejua ukweli. Kuna watu wanasema sisi ni Walutheri.
there are people here saying, we are from Lutheran Church.
Imani yetu sisi haiamini hivi.
Our faith does not believe this.
Na Lutheran mwanzilishi wake ni nani? Martin Luther.
And the creator of this is Martin Luther.
Na Martin Luther alikuwa hajajua vitu vyote akamaliza.
And he did not know all the things and finished them.
Kuna kwa sehemu alipewa neema ya kujua
There is a part that was given grace to know.
na kuna sehemu alifichwa hakujua.
And there is a part that was hidden from him.
Martin Luther akiamka sasa hivi akakuta ulivyokariri,
If Martin Luther wakes up right now and see how you've claimed,
anasema mwanangu, mimi mwenyewe sasa hivi nilishaamaga huko, nilivyoenda mbinguni nimegundua kuna vitu nilikuwa sijui.
he says, my son, there are things that I believed, but I went to heaven and I believe there are things I don't.
Mimi ni mfuasi wa Ellen White.
I am the follower of Ellen White.
Ellen White
Ellen White
ndio mwalimu wangu.
is my teacher.
Siwezi kusikiliza mtu mwingine, siwezi kujifunza kitu kingine.
I cannot listen to any other person. I cannot learn any other thing.
Hakika yake akifufuka leo
Surely if she wakes up today, she will tell you, my son, I've stayed in heaven.
hatakwambia mwanangu, nimekaa mbinguni, kuna ufahamu mpya umeniingia.
There's an understanding that has come in me.
Vile nilivyokuwa naelewa nikiwa hai na nilivyo sasa ni tofauti.
The things that I understood when I was alive and now it's different.
Angalieni mtu asiwafanye mateka
Check someone does not make you
kwa elimu yake ya awali na mafundisho ya wanadamu ambayo ni mapokeo.
for their first education and the doctrine of a man,
Miaka 26 wamegoma kuhama na wingu.
26 years. They refuse to live with the heaven.
Genuine sons.
Watoto ambao ni wa uhalisia.